Sikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713728736. Kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania unaweza kupiga na kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwa +255 713 72 87 36. Leo nimekusogezea kabla ya kuingiza uume mshike au mpapase mkeo sehemu hizi. Kuna matatizo ambayo yanatokea katika kufanya tendo la ndoa hususan wanawake. Mara nyingi unakuta mwanamke anasema nikifanya tendo la ndoa napata maumivu. Kuna vitu ambavyo wanaume wengi wanakosea sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini kuwa kabla ya kuingiza uume kuna maeneo ambayo unatakiwa kumpapasa mwanamke ili aweze kutengeneza uteute, hali hiyo itafanya mwanamke asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba kuna maeneo ambayo unatakiwa kumpapasa mwanamke ili aweze kupata uteute, hali hiyo ambayo itamfanya mwanamke asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Fahamu kabisa mwanamke asipotoa uteute katika uke wake, hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kuweza kupata maumivu pale unapomuingiza uume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kabla ya kuingiza uume kuna maeneo ambayo unatakiwa kumpapasa mwanamke kwa ufundi zaidi ili mwanamke asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Sehemu ya kwanza ni uti wa mgongo. Nafikiri kila mmoja anafahamu uti wa mgongo, lakini uti wa mgongo ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi, na pia kwa Kiswahili cha fasaha tunaweza kusema ni barabara ya nyege. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kumpapasa mwanamke ni uti wa mgongo. Watu wengi wanajua, watu wengi hawafahamu kuwa uti wa mgongo ni sehemu mojawapo pia mwanamke ambayo ina hisia, lakini ni kwamba hii sehemu nzuri sana ya kuweza kumfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Unatumia ulimi wako kunyonya, kulamba au kunyonya uti wa mgongo, unapanda kwa juu zaidi. Kwa hiyo hali hii itamfanya mwanamke kuanza kuweweseka na kuweza kutoa maneno ya kimahaba, na hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kutoa uteute katika uke wake. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kumwandaa mwanamke ili aweze kutoa uteute, ili pia unapoingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu, na wewe pia mwanaume usiweze kupata maumivu, kwa sababu pia mwanamke anapotoa uteute hata kama ana maradhi au wewe una maradhi, ni vigumu sana kuambukizana kwa sababu ya uteute ambao utakuwa unafanya msipate msuguano. Kwa hiyo njia mojawapo ya pia ya kuweza kuepukana maradhi ni kwamba hakikisha mwanamke unakuwa unampapasa ili aweze kutengeneza uteute, ili unapokuwa unaingiza uume wako usiweze kupata msuguano, na aliyo kila mtu ataishi kivyake bila kupata maradhi ya aina yoyote. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuweza kumpapasa au sehemu mojawapo ya kuweza kumpapasa ni uti wa mgongo. Mpapase kwa ufanisi zaidi, nyonye uti wa mgongo kwa ufanisi zaidi, itamfanya mwanamke kuweza kuweweseka zaidi. Na pia sehemu nyingine ni kisimi. Nafikiri kila mmoja anafahamu kisimi, lakini fahamu kuwa kisimi pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kumbuka, kabla ya kuingiza uume hakikisha unampapasa mwanamke katika kisimi. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi, kwa sababu jinsi utakapokuwa unapapasa kisimi. Lakini kumbuka kisimi, kabla ya kumpapasa mwanamke hakikisha vidole vyako vio vina maji maji, kwa sababu kisimi ni kama kinyamanyama fulani. Kwa hiyo kama vidole vyako vimekauka, unapokuwa unampapasa mwanamke, mwanamke ataweza kupata maumivu zaidi. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako vinakuwa vina maji maji, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi na kuweza kuweweseka zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unampapasa mwanamke hakikisha vidole vyako vinakuwa vina maji maji. Pia unaweza kutumia uume wako kuweza kusugua katika kisimi cha mwanamke, hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke kuweza kutengeneza uteute. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni stahiki kabla ya kuingiza uume, hakikisha unafanya hivyo. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya au ni sehemu mojawapo ya kuweza kumpapasa mwanamke kabla ya kuingiza uume. Pia sehemu nyingine ni kitovu. Kitovu pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo kabla ya kuingiza uume Hakikisha unampapasa katika sehemu hiyo, kwa sababu ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha unampapasa mwanamke katika sehemu ya kitovu, hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi na pia ataweza kupata raha zaidi pale unapokuwa unampapasa. Kwa hiyo hakikisha unampapasa mwanamke katika kitovu chake au unanyonya kitovu chake, hali hiyo itafanya mwanamke kuweza pia kutengeneza uteute ambao utafanya mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa mwanamke asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo ni njia au ni mbinu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi pale unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Lakini kumbuka, unapokuwa unampapasa kabla ya kuingiza uume. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mbinu kama hizi ili mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Pia sehemu nyingine ambayo watu wengi waifahamu kuwa ni sehemu ambayo ina hisia zaidi ni taya za shingo au taya ya shingo. Taya za shingo. Hizi ni sehemu ambazo zina hisia zaidi. Watu wengi hawafahamu kuwa hizi sehemu zina hisia, lakini kumbuka, unapokuwa unampapasa mwanamke katika hizi sehemu au unatumia ulimi wako kunyonya katika taya za shingo, utamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Watu wengi wanafahamu katika kifua, lakini katika taya za shingo pia ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia zaidi kwa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kabla ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unatumia ulimi wako kuweza kunyonya taya za shingo, hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na kuweza kutengeneza ute ute ambao utafanya unapokuingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu, na wewe pia mwanaume usiweze kupata maumivu au msuguano pale mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Pia sehemu nyingine ni makalio. Makalio pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unahitaji mwanamke aweze kusisimka zaidi kabla ya kuingiza uume, basi hakikisha unampapasa mwanamke katika makalio yake au unatumia uume wako kuburuza katika makalio yako, utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kuwema kwa pupa na kuweza pia kutengeneza uteute mwingi katika uke wake. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo pia ya kuweza kumfanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itafanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi pale unapokuwa unampapasa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa unafanya naye kabla ya kuingiza uume, hakikisha unampapasa katika sehemu hiyo ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi na kuamini kuwa yupo katika sehemu salama ya mwanaume ambaye anajua nini maana ya kufanya tendo la ndoa. Pia sehemu nyingine chuchu. Chuchu pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kama ulikuwa hujui, basi ni vyema zaidi kutambua leo kuwa chuchu pia ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia zaidi. Lakini watu wengi hawafahamu jinsi gani ya kuweza kupapasa chuchu. Wao wanaamini ni kunyonya tu. Hapana. Kuna mbinu ambayo unaweza kuifanya ili uweze kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Hakikisha unatumia vidole vyako viwili, unakuwa unapekecha chuchu, unapekecha chuchu taratibu. Utamfanya mwanamke kama alishawahi kutembea na rafiki yako atakwambia siku hiyo, kwa sababu ya utamu au kwa sababu ya kupagawa zaidi ya utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua unakuwa unapekecha chuchu ya mwanamke huku mdomo mwingine unakuwa unanyonya chuchu, lakini hakikisha haunyonyi, yani hautumii mdomo wote, unakuwa unapekecha kwa kutumia lips za mdomo, huku vidole viwili vinakuwa vinapekecha, huku chuchu nyingine inakuwa inanyonywa kwa lips za mdomo. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kutengeneza uteute na kuweza kupagawa zaidi kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni stahiki ya kuweza kufanya kabla ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo unatakiwa kuzifahamu kabla ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Hali hiyo inaweza kupelekea mwanamke kuweza kutengeneza uteute, na pia hali hiyo itafanya mwanamke kusiwepo na msuguano, kwa sababu mwanamke anapotengeneza uteute pale unapoingiza uume, basi kunakuwa kuna msuguano aina yoyote ile. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo ili unapokuwa unashiriki tendo la ndoa kusiwepo na msuguano aina yoyote, na nyote muweze kupata raha kwa pamoja zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo unatakiwa kuzifanya au kumpapasa mwanamke kabla ya kuingiza uume. Baada ya kufahamu au baada ya kumpapasa katika hizo sehemu, basi ni vyema zaidi Kuweza kuongeza uume ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mwanaume kufahamu kuwa kabla ya kuingiza uume unatakiwa kupapasa katika hizo sehemu ambazo nimezitaja ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa ushauri zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713728736 au +255 713 72 87 36. Kwa kama unahitaji saizi za mapenzi ni cheki, nitakutumia kwa njia ya WhatsApp, utaweza kujifunza zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Ni vyema zaidi kutambua kuwa hii ndio sehemu mojawapo ya kuweza kujifunza mahusiano pamoja na ndoa katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe, na pia tafadhali share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.